Mimi nawauliza watu hapa Makuyu, si ndio? Si huyu wa Maua tufanye kazi na yeye ama mnasema aje? Mnasema nifanye kazi na wa Maua? Tufanye pamoja? Wale wanasema tuendelee na wa Maua tufanye kazi pamoja. Sasa wa Maua, hawa wananchi wa Makuyu, wananchi wa Maragwa, wadosi wako na wadosi wangu wamesema tufanye kazi ya wananchi. Mnasema tushirikiane na wa Maua? Tutembee pamoja? Tuache mambo ya siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila. Tuungane pamoja. Wapi? Haya, sasa tufanye namna hiyo. Asante sana. Basi huyu wa Maua mimi nitafanya kazi na yeye. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja ili tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya kufaidi wananchi wetu mbele, kwa sababu hiyo ndio faida wananchi watapata.
Si wako sawa? Wacheni nimwambie, mi hakuna wakati tumesimama na His Excellency akakosa kujua ile iko roho yangu sababu ya watu wangu. Saa hii ameongea shida yote ya Makuyu, amenimalizia. Sasa mimi niseme nini isipokuwa kusupport yeye amalize hiyo kazi yote? Si ndio hiyo, Your Excellency? Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi, na kabla miaka 5 iishe tuone His Excellency atakuwa ametufanyia kazi mpaka wapi. Siasa ni maendeleo, na tuwache scorecard tuiweke pale tukishamaliza term. Huyu wako sawa na energy ako nayo. Na kutereza kulikuwa kuanguka kweli? Kutereza kulikuwa kuanguka. Your Excellency, nilianza hii maneno ya kusema lazima tukue ndani ya serikali kutoka Januari, wakati nilikuwa nasungusa maneno ya basari. Uko sawa na uko sawa kabisa.
Rafiki yetu ambaye alikuwa amepotea kidogo amepatikana, anaitwa Mheshimiwa Mary. Mnataka wa Maua wafanye kazi na William Ruto? Tuendelee namna hiyo tukiwa timu moja. Wangapi wanasema tuwe timu moja kubwa? Asanteni sana, Mungu awabariki.